Mambo mbalimbali.
Ikiwepo na mzee wa siku.
Mzee wa siku ameshuka, kila goti na lipigwe.
Na kwenye makambi haya mzee wa siku atakuwepo.
Naam. Lakini pia kikundi cha For the Glory of God wamezidi kutukumbusha kwamba tupeleke mizigo yetu Kalvari.
Mimi binafsi nimejipanga kupeleka mizigo yangu Kalvari. Sijajua kwako imekuwaje.
Hata nami nimejipanga kupeleka mizigo yangu Kalvari.
Basi moja kwa moja nisomee ujumbe ambao umetufikia katika kwa saa huu. Anasema, nawatakia makambi mema kaka zangu Samson Rameki na Kija Bundala. Nasemaje?
Wabarikiwe.
Ukibarikiwa sio dhambi kusema amina.
Ni kweli.
Ujumbe mwingine anasema, ninabarikiwa sana na makambi haya. Nasemaje?
Amen.
Tunapotuma ujumbe huu kumbuka kuandika jina, na tutafurahi kuona umeandika jina. Lakini anasema anaitwa mimi Ibrahim, ninabarikiwa na mianzo ya makambi haya, Mungu awabariki wote.
Amen.
Lakini pia anatuma ujumbe kwako, nabarikiwa kwa kuona, lakini nakutakia mianzo mema ya makambi haya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato MUST.
Nami vivyo hivyo nabarikiwa kukuona pia ukibarikiwa na makambi haya ya mwaka 2026.
Moto wetu unasema nitakwenda nikimsubiri Yesu. Umejiandaa kweli?
Nimejiandaa kwenda.
Na hivi punde tutasikia ujumbe makini, kwa nini ni kwenda na kwa nini tuende huku tukimsubiri Yesu.
Ni kweli kabisa.
Na fungu letu elekezi katika makambi haya ni kitabu kile cha Luka 21 na lile fungu la 28.
Naam. Na pia wimbo wetu wa mkutano ni wimbo nambari 161.
Amen. Kwa siku ya leo tunazo kwaya nyingi na vikundi, lakini wageni wetu wa siku ya leo ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Nzovwe pamoja na kwaya ya vijana Maranatha. Nasemaje?
Amen.
Namba ya kutuma ujumbe ni 07 44 68 06 08, 07 44 68 06 08. Tuma namna ambavyo unabarikiwa na makambi haya, lakini ukiwatakia watu mbalimbali, wapendwa, marafiki, mianzo mema ya makambi, bila kusahau kutuma umejiandaje kwenda huku ukimsubiri Yesu.
Ni kweli kabisa. Na tunapokuwa tukishuka hapa mbele, tuwaombe Tumaini Voice muweze kupanda kwa ajili ya wimbo, na baada ya Tumaini Voice Jason utafuata, na baada ya Jason utafuata Elia Mwasiposia.
Amen.
Mzidi kubarikiwa.
Amina.
Kule ng'ambo nchi nzuri, ukungu utapita, kuna raha ya ajabu, ukungu utapita. Yesu atabasamu mbinguni
Tutakwenda tukimsubiri Yesu. Tunawatakia makambi yenye mibaraka.
Amen. Wabarikiwe.
Kuna mtu anasema wote nawatakia makambi mema, na jina ni la Kichina. Mungu akubariki. Na anasema anaitwa Naomi, anaendelea kubarikiwa sana. Nami pia anabarikiwa, unasemaje? Lakini kuna ujumbe anasema, naitwa Joshua John, nanyenyekezwa sana na huduma yenu watangazaji, na mmependeza sana.
Amin. Joshua Juni abarikiwe, naamini amependeza pia.
Abarikiwe pia. Anasema nanyenyekezwa sana na mianzo ya makambi haya, na Mungu azidi kutubarikia. Amen. Anaitwa Pendo Jonathan.
Amina. Pendo abarikiwe pia.
Sambamba na huyo anaitwa na binti wa Yesu Nazieli, anasema nabarikiwa sana kuwa mmoja wa watu ninaofungua kambi hili la mtaa wa vyuo nikiwa na rafiki zangu Martha Arnogi na mchungaji Mwamboneke. Mnasemaje?
Amina.
I say binti wa Yesu ameamua kubarikiwa. Anaitwa binti wa Yesu Nazieli.
Abarikiwe.
Sambamba na huyo anasema anabarikiwa sana, hajatuma jina na kwa nini anabarikiwa, lakini tuendelee kutuma jumbe ambazo zitaendelea kusomwa hapa kadri Mungu atakavyotuongoza.
Na pia unaweza kutuma ujumbe wako kwenye nambari 0795377817.
Amen.
Nitarudia 0795377817.
Wito wetu ni kwenda tukimsubiri Yesu. Sisi tumejipanga kwenda tukimsubiri Yesu. Je, umejipanga pia kumsubiri Yesu?
Hata nami nimejipanga kwenda nikimsubiri Yesu.
Tunazo kwaya ya vijana Maranatha, naona sijui wameenda wapi, lakini pia tunao kwaya ya Nzove, kanisa la Nzove, tupungiane mkono. Karibuni sana, karibuni sana.
Amen.
Naomba utajie kwa haraka vikundi ambavyo vinafuata kuimba mara baada ya sisi kushuka,
Tutakapokuwa tukishuka hapa Hymnal Voice mtakaribia kwa wimbo mmoja, na baada ya Hymnal Voice watakaribia Amazing Voice, na pia baada ya hapo kwaya ya kanisa la MUST mtakaribia kwa wimbo mmoja. Niwaombe tu mzingatie utaratibu wa kuingia na kutoka.
lakini pia kuwa mawakili wa muda. Mungu awabariki.
Amen.
Wapi wavunaji wakavune mavuno mazuri toka dhambini, kwa Mungu wa kweli kazi ifanywe, tusipumzike hadi nyumbani. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Mavuno yazidi kuwa meupe, na dunia sasa inasubiri, lakini wavuni ni wachache. Twende tuvune tusichelewe. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna Nyote na vifaa vyenu, tukavune mavuno mazuri. Fanya kazi ya Bwana kwa bidii, tutashangilia Bwana japo. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi.
Mwema, yeye aliyetupenda, alimwaga damu yake ili atuokoe. Mbona twakataa neema, upendo wake kwa wazi, hatufati maagizo aliyotuachia. Ni mwema, ni mwema kwetu wakati wote, yeye ni mwema kwetu, ni mwema, ni mwema kwetu, hajawahi fikiria tuacha.
Yeye ndiye alisema, msifadhaike mioyoni, mimi nitakuwa nanyi hadi mwisho.
Nimeahidi tena, sitapuuza ahadi, nitawashika mkono hata tufike juu. Ni mwema, ni mwema kwetu wakati wote, yeye ni mwema kwetu, ni mwema, ni mwema kwetu, hajawahi fikiria tuacha. Ni mwema, ni mwema.